Okay, mambo vipi? Naitwa Butalent na hii ni exclusive interview. Nipo na mheshimiwa hapa, atajitambulisha yeye ni nani na anajishughulisha na nini. Karibu.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Brayson Augustino. Wengine wanapenda kuniita kwa jina la Uncle Dhahabu kwa sababu ya kazi zangu pia. Ni jina la kazi ambalo nalitumia. Ni mzaliwa wa Arusha na sasa nipo hapa Dar es Salaam kikazi pamoja na huduma. Mimi ni fundi, ni designer, ni fundi nguo, nashona nguo mbalimbali, suti, nguo za harusi, nguo zote za wakubwa, za wadogo, ninashona.
Okay. Na huduma, watu wangependa kufahamu unajihusisha na huduma gani?
Mimi huduma yangu ni huduma ya uimbaji, naimba nyimbo za Injili. Naimba nyimbo za Injili na ninasali pale kanisa la Kuhani Musa, lipo Kimara Temboni. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Sasa hapa kuna mjadala mmoja nataka tu discuss. Inasema kwamba mitandao ya kijamii inazuru muziki wa injili wa nchini zaidi ya unavyosaidia.
Upande wangu mimi niseme tu ya kwamba haizuru
Okay.
na inazidi kutusaidia sisi kwa ajili ya kuongeza au kujulikana. Yeah. Unakuta kwa mwimbaji anaweza asiwe anatembea mpaka nje ya nchi, lakini anaweza kuingiza pesa au kujulikana mpaka nje ya nchi, lakini hajawahi kufika. Unakuta mtu hajawahi kufika Marekani, hajawahi kufika wapi China, hajawahi kufika Japani, lakini ndio inamuongezea kufahamika na watu wa China kule wanazidi kumjua Mungu kupitia huyo mtu.
Okay.
Kwa hiyo kiupande wangu mimi inazidi kutukuza. Cha kwanza, hata Tanzania pia inajulikana kwamba ni watu ambao wanafanya mziki mzuri, kwamba kuna mtu fulani yuko Tanzania anafanya hivi. Kuna mtu unajua, si wengi wamezunguka nchi mbalimbali, lakini kupitia mtandaoni unaweza kumgundua mtu fulani, he, huyu ni nani? Huyu ni hivi, umeona ya inakuwa hivyo.
Okay. Wewe unadhani kwenye kazi ya Mungu unahitaji uinvest au unaacha tu kazi ya Mungu iende yenyewe kama inavyotakiwa iende?
Kuinvest kwenye kazi ya Mungu ni lazima kuwekeza.
Okay.
Kuwekeza lazima kuwekeza. Kwa sababu mimi kwa wakati huu kwa ninavyoamini ya kwamba huduma ya Mungu kwa sasa hivi ilivyo, bila kuwekeza au bila pesa ni ngumu, yani inaenda kwa shida sana. Umeona?
Okay.
Na Mungu naye anapenda mtu ambaye ana nia ya kufanya kitu, yani mwanzo ana nia ya kufanya kitu, ana moyo wa kujitoa, kutoa kila kitu, kutoa mali, kutoa nini, umeona, kwa ajili ya kumtumikia. Na ndipo Mungu akishaona pale ndipo anaanza kufanya kufungua milango.
Okay. Okay.
Kusema kwamba huduma ya Mungu ijiendeshe, huwa inajiendesha kwa namna tofauti. Lazima na wewe uonyeshe moyo wa kujitoa, kuwekeza si pesa tu, hata muda.
Okay. Okay. Okay.
Kuwekeza kwenye muda, ndio maana tunaingia studio, tunatunga, tunaomba ruhusa kazini, tunaacha kazi, tunaenda studio, tunafanya kazi, tunafanya vitu. Yani unakuta hata unaacha familia, unasafiri, unaenda mkoa fulani, kuna studio fulani, umeona?
Okay.
Yeah. Mungu mwenyewe anapenda mtu ambaye anajishughulisha, anatoa na muda, anatoa nini. Na mimi niseme Abraham asingepata zile baraka kama asingetoa nafasi yake akamtoa mwanae, Mungu oh, kumbe huyu kweli ana moyo fulani. Kwa hiyo Mungu anapenda ule mwanzo, wewe mwenyewe uanze. Nitamtumikia Mungu kwa fedha zangu na mali zangu, mimi na familia yangu. Umeona? Ndipo Mungu anafungua nini? Anafungua baraka. Tutolee mfano mmoja. Kwa wakati wetu sisi tunapoanza huduma kwa sasa hivi, kwa sababu ya hali ya uchanga, lazima utaanza kutafuta kufanyaje, kutembea makanisa tofauti ili wahubirie watu kwenye swala la uimbaji, ili watu wakufahamu. Umeona? Lazima utatoa muda, utatoa pesa kwenda hiyo sehemu, lakini kuna wakati utafika sio wewe tena, sio wewe wa kutafuta watu au kutafuta kanisa la kwenda, au ukiona kuna event unapiga simu, naomba bana ni hudumu hapo na mimi hivi na hivi na hivi. Ni kuna wakati watakutafuta wao wenyewe.
Wenyewe.
Na ndio maana kuna wakati sisi tunatumia pesa sana kwenda kufanya interview sehemu, unalipa pesa, unaenda, lakini kuna mahali pengine unaitwa mwenyewe, yani hujafanya nini, lakini kuna wakati Utafika, yani wakati unafika. Kwa hiyo Mungu anatamani kwanza upalilie wewe mwenyewe, ukipalilie wakati wa ukishakuwa sasa ndipo unaanza kuona matunda.
Okay.
Kwa hiyo bwana, kuwekeza ni jambo la muhimu sana. Jambo la muhimu mno sana sana, kwa sababu Mungu mwenyewe anataka aone una nia gani.
Vipi ambaye yule anataka aanze kazi ya Mungu na hana chochote cha kuanza nacho? Kwa sababu pia kazi ya Mungu kuna studio, kama mtu una rekodi, kuna production cost, kuna kila kitu. Anaweza akaanzaje?
Nilichokiongea Butale ni kwamba kazi ya Mungu si lazima tu uwekeze kwenye pesa. Hata muda wako kwa Mungu nayo ni sadaka tosha. Muda tu, ile nafasi ya kusema kwamba huu muda wangu naweka kwa Mungu. Kwa sababu mimi for the first time naanza nilikuwa sina pesa. Hakuna mtu ambaye amenisupport mwanzo wangu. Mimi hakuna mtu ambaye amenisupport. Aliyeanza kunisupport ni baada ya mimi sasa kutoa nafasi, kutoa muda wangu, nafasi niliyokuwepo nayo, nimeenda sehemu.
Kile ulichonacho.
Of course nilikuwa naimba nyimbo za watu. Umeona? Napewa nafasi na mimi naomba nafasi kuimba. Naimba, nimeonekana. Umeona? Nilivyoonekana ndo Mungu akamuinua mtu kwamba huyu mtoto anatakiwa kupelekwa studio. Umeona? Nikapelekwa studio. Lakini pale sio umepelekwa studio una relax tena usubiria wakati wa Mungu tena. Hapana, kwa sababu Mungu anakupa mwanzo, anakuangalia utaweza kutembeaje. Ni sasa Mungu akupe pesa ya biashara, useme biashara imeshanipa biashara sasa hii hela nakula tu. Mungu anataka akute sehemu kuna maendeleo. Umeona? Kwa sababu amekupa akili, amekupa maarifa. Umeona? Au umeletewa labda umepewa kanisa. Unasema okay, anyway mimi ni mtumishi wa Mungu nitakula vya madhabahuni, kwa hiyo mimi nakula tu. Hapana, Mungu anatamani na wewe yani akirudi, yani mfano kama akiwa kwenye zamu yake ya kukutembelea, akute umemsurprise, kuna vitu umevifanya, umeona, umejitoa, ndipo Mungu anafungua nini? Anafungua milango. Kwa hiyo ukisema kwamba kila sawa ni pesa sijui nini, lakini mimi naamini sadaka, kuwekeza ni kwenye muda. Tunaanza na muda na pia na fedha pale Mungu atakapobariki. Kwa sababu kama mimi sasa hivi nahitajika kuhama hii level, so tena playback, baadaye uje msikie nafanya live recording, umeona, nafanya vitu vikubwa huko mbeleni, umeona.
Ndio. Ndio.
Sasa niseme sasa hivi napata pesa nakula tu, kwa sababu mimi nautazama mbali, kwa sababu mimi maono yangu na moyo wangu natamani kufikia watu zaidi, na watu zaidi hata dunia nzima.
Wote.
Sasa nisipojifunza na mimi kutafuta namna ya kuhama hii level, itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo utakuta mtu anabaki level moja mwanzo hadi mwisho. Kwa sababu gani? Amerelax, hajawekeza tena. Alipopata, kwa hiyo hajawekeza tena.
Wewe unadhani ulichowekeza umeshaanza kuona vinarudi au bado?
Kwa asilimia kubwa sana vinarudi. Kwanza nilipowekeza nikiwa mdogo, of course nilitumia gharama nyingi sana kuwekeza kwenye swala la muda, kwa sababu nilikuwa natoroka hadi tuition, naenda kujifunza sauti kwenye kanisa jingine, umeona, naenda kuungana na watu wengine.
Vinarudi kwa asilimia kubwa sana.
Unaitwa studio, unajaza sauti lakini upewi hata shilingi 100, umeona. Lakini kile kitu nilifanya kwa sababu najua kuna kitu mbeleni, umeona. Nyimbo imekuja kupigwa, imejulikana, aliyeimba hapa ni nani, huyu leader ni nani, unatafuta. Kwa hiyo faida unaweza usione sasa hivi, lakini katika kuwekeza muda unaona faida.
Okay. Kwa maisha yako yalivyo, umesema unajishughulisha na kushona na kuimba.
Yeah.
Maisha yako, kipi kinaongoza sana maisha yako? Kwenye mziki au kwenye masuala ya kushona?
Kitu cha kwanza kinachoongoza maisha yangu mimi Butale ni mziki.
Mziki.
Mziki ndo umeanza na ndipo mziki umezaa hii karama nyingine ya ushonaji.
Ndio.
Ya, kwa sababu kilichoanza ni mziki na mziki ndo unatambulisha kazi ambazo ninazofanya.
Okay. Kwenye maisha tunayopitia tuna changamoto pia, japokuwa tumeshasema mitandao inasaidia mtu kukupeleka wapi, ila kuna changamoto ambazo watu hawapendagi kuzisikia. Watu wanapendaga kusikia mtu kashafanikiwa. Ndio unaweza kusema nimegeza changamoto ya muda ya nini, ndio, ila kuna zile changamoto ambazo mtu unapitia mpaka kuwa wewe kama wewe. Unaweza ukaelezea changamoto gani moja hapo?
Changamoto ni nyingi of course. Ya, naweza nikasema ni nyingi sana ambazo kwangu mimi hata kwa watu wengine wanapitia katika huduma. Mimi naweza nikakumbuka mwanzo wangu wa huduma ulikuwa ni mgumu sana. Hadi kipindi nilikata tamaa kabisa, kwa sababu Mungu anaweza akakupa kitu au akakupitisha sehemu mpaka ukajiuliza, au Mungu ameniacha.
Au kuna dhambi nimeitenda kubwa sana, lakini changamoto nimekuja kuzigundua kwenye maisha yangu
Mm.
zinanijenga, zinaniimarisha, zinanifanya kwamba kuna sehemu nikifika naweza nikapanda zaidi.
Mm. Mm.
Yani kuna mali. Kwa hiyo ni kama sasa hivi nimekomaa.
Mm.
Kwa hiyo inaweza kaja changamoto yote nikajikuta nimefanyaje? Nimekomaa vizuri. Nikutana na vita vingi mpaka unatamani kukimbia sehemu ya ibada unayosali. Yaani unakutana na vita kubwa kiasi kwamba unasema mimi hapa sitoboi. Hapa mimi ngoja nikimbie niondoke.
Okay.
Lakini Mungu yani Roho Mtakatifu anakuhimiza hapana, simama hapo hapo. Unahisi kama unateketea, lakini changamoto baada ya changamoto kuisha kuna ushindi.
Okay.
Umeona? Mimi nakumbuka kipindi naanza huduma, sitaka nisahau ni story ambayo nasemaga kwenye interview nyingi ya kwamba nilikuwa najitahidi sana kuimba.
Mm.
Sana, najitahidi na nilikuwa najitahidi sana kuomba mialiko, kuomba sehemu labda akiwa na hudumu, jamani na mimi niko hapa.
Mm.
Sasa hiyo siku nikapata mwaliko kwenda kuimba, lakini baada ya kufika kwenye kanisa nikakutana na MC.
Mm.
Nimewahi kuliko watu wote.
Mm.
Lakini kinachoniuma ni kwamba mwimbaji ameshuka kwenye gari, ananyoka madhabahuni moja kwa moja kuimba moja kwa moja.
Mm. Kuimba moja kwa moja. Upo pale pale unasoma.
Mimi nimekuja pale kuanzia saa 6 na tamasha limeanza saa 9.
Mm.
Umeona? Ni kitu ambacho kinafanyaje, kinaumiza. Lakini ukishajua kwamba Mungu anakutengeneza na kuna wakati ambao unakuja na wewe utaishika ile nafasi, utakuwa na imani na utamwamini Mungu, kwa sababu kila mtu ana wakati wake.
Mm. Mm.
Kila mtu ana wakati wake wa kula matunda. Hata huyu ambao unamwona ameshuka kwenye gari sasa hivi anaingia madhabahuni, huo alisubiri, aliumia.
Kuna wakati alisubiri.
Kwa hiyo nilichokigundua mpaka nikaja nikaimba dhahabu, mpaka itwe dhahabu lazima ipitie kwenye maumivu. Ndicho vitu ambavyo nilivyokutana navyo.
Okay.
Umeona? Kwa kudharauliwa kupo, kutukana kupo, kuonekana kwamba yani ufanyi vizuri, japokuwa unasifiwa na ndugu zako, unasifiwa na watu, wewe mwenyewe unajiona mbona kama anafanya vizuri, lakini kuna mtu tu atatumiwa kwenye maisha yako kuvunja moyo kwamba kukuonyesha ufanye vizuri.
Mm. Okay.
Tukijifunza hata mifano mizuri ya Farao na Musa.
Mm.
Hivi unadhani Mungu ameshindwa kumuua Farao?
Hapana.
Aliwajenga kwa sababu alijua ndani ya hii safari ninapoenda kuanzisha kuna jangwa, kuna bahari.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo akaanza kuwajenga na wao mioyo, waache mioyo ya huruma huruma, wawe na mioyo migumu, wakutane. Ndio Mungu akatoa miujiza ile mingi tu ya kwamba fimbo ya Musa ikala ikabadilika kuwa nyoka, vyura, sio majipu, yani akaanza kuwajenga vizuri ili baada ya hapo, ili watakapokutana na bahari, kama Mungu aliweza kufanya yale, hili tunaweza kulipita.
Okay. Mambo ya Musa, nyoka, kapiga maji kule. Okay.
Unajua si rahisi, unafika sehemu unaambiwa kwamba bahari hapa na hapa ndo kuna njia, unaambiwa na hapa ndo kuna njia, awe utuamini.
Mm. Alafu hapa inabidi uvuke.
Lakini mimi kwangu mimi naamini kwa sababu tuseme leo mbele yako kuna ukuta, alafu ukaingia njia ambayo umepita, lakini mbele kuna ukuta, njia ambayo nyuma kuna mbwa.
Mm. Mm. Mm.
Unajua katikati ya kukutana na mbwa kwenye wanasemaga kwenye nini, kwenye ukuta ule, yani lazima unaruka, na ulikuwa uwezo, unaona kuna mkuta mrefu huu mkuta mbona ni mrefu, lakini unajikuta unaweza kuruka.
Kwenye ukuta. Unaweza unaruka mpaka unajishangaa ukuta mrefu.
Lakini mimi naamini katikati ya majaribu ndipo kuna ushindi na njia kuu, na ndio maana kiupande wangu mimi sitachoka na ninazidi kuendelea.
Okay.
Na mimi pia namsihi mtazamaji ya kwamba yawezekana hata kuna mahali anapita ni mahali pagumu sana ambapo anahisi kama hawezi, ajue kwamba Mungu anamtengenezea njia.
Mm. Mm.
Na nyimbo zangu zote ukiziangalia ni ushuhuda wa maisha yangu tokea nilipoanza.
Okay.
Maana mimi nilianza kulelewa nikiwa na miaka 3. Yaani mamangu alifariki nikiwa na miaka 3.
Okay. Okay.
Nikalelewa na mfanyakazi. Aliyekigundua kipawa changu cha uimbaji ni mfanyakazi wa ndani.
Okay.
Ndipo akanianzisha kwenda kuimba, kuanzisha kwenye kanisa lao.
Mm. Okay.
Mimi kwetu tulikuwa ni Wakatoliki.
Ah.
Umeona? Alipogundua na kipawa ndo akanianzisha pale. Baada ya pale ndio huduma ikaendelea. Japokuwa kulikuwa na vita kubwa sana baina yangu na baba yangu.
Okay.
So unajua Wakatoliki ndugu yangu.
Wakatoliki una shift pale.
Kwa hiyo tulikuwa na vita kubwa mno. Yaani nyingi sana, ikaja paka na ukoo, ndugu zangu.
Mm.
Ikawa yani ni sehemu ambayo nikasema nakata tamaa, lakini kama Mungu alichokiwekeza ndani kikawa kinanisumbua. Kuna wakati nasema siimbi tena, naacha kuimba kama hamna mtu ananisupport, hamna. Lakini unakaa wiki mbili wiki tatu unasikia unasukuma Mungu. Ukipita tu kanisa linaimba,
Bado.
unatamani uende ukachungulie, yaani unajikuta unachungulia, unatamani kweli. Kwa hiyo ni kutokukata tamaa.
Na kujua Mungu amekuitia katika nafasi gani. Jipe moyo, jua kwamba katika hili kuna ushindi na kuna nafasi yako. Upo muda tu ambao na wewe utaenjoy, utafurahi.
Ulipata furaha gani kwa mara ya kwanza kuona nyimbo yako moja imeenda viral?
Nilifurahi sana kiukweli, moyo wangu ulikuwa na furaha.
Okay.
Cha kwanza sikuamini.
Okay.
Kwanza nilipigiwa simu. Unajua mimi nilikuwa sio mtu wa mtandao sana.
Fuatilia sana zimeendaje.
Wewe mwenyewe unajua nilikuwa sio mtu wa mitandao kufuatilia. Kwanza YouTube yenyewe nishaitupa huko, nilijua hamna kitu chochote.
Okay.
Umeona, TikTok. Kuna siku ilikuwa ni mwaka mpya, na mwaka ndo tunaingia mwaka huu. Hapa mwezi wa 11 nadhani ndo nikajirekodi tu clip fulani nilikuwa kwenye gari na cheza cheza kwa sababu nilikuwa namsubiri baba nimpeleke sehemu. Sasa baada ya kile kiklipu nikakiandika, haikuwa rahisi. 2023 sijui Mungu sijui nini nini, 2024 nikaandika pale.
Kuandika.
Nikaposti TikTok, nikaposti Instagram, nikaposti na nanili mitandao mingine Facebook huko. Nikaja kupigiwa simu na mtu. Ah, wewe nyimbo yako umeiona? Huko TikTok kumechafuka, kufai. Yani hakufai.
Wewe ndo unaenda kuangalia.
Nikasema ilikuwa ni usiku saa 5 nakumbuka, nikabidi niingie sasa TikTok. Ase, moyo ulishtuka. Nikaenda YouTube. Audio. Sijawahi kufikisha audio. Wewe umeona kabisa audio yangu mimi ina 144,000.
Audio ina 144,000 sasa.
Lakini hizo zingine kumbuka ile ya jana ina miaka miwili na 15,000, imagine.
Ina 15,000, elfu kumi na ngapi? Hii miezi tu.
Yaani ni kama nimetupa. Umeona? Yaani kikweli nilifurahi.
Okay.
Nikapata nguvu. Nikajua yani nikajua kweli. Sasa kuna kitu kingine nilikifanya, nikaruhusu, nikajua ni wakati wa Mungu sasa. Kuna kakidude fulani hivi cha nilirekodi nyimbo ya mtu tu nikiwa naimba acapella. Nikiwa naimba acapella. Kimeenda sana na sikuposti mitandao mingi, nimeposti tu Instagram. Kimetembea vibaya mno. Mpaka watu wananitafuta, ni nyimbo yako, nani ameimba? Yani watu hivyo. Sasa baada hapo Mungu ndo akanipa kibali, akanipa neema. Kwa hiyo nauona ushindi zaidi ya hapa ambapo nilipo. Na ndipo Mungu akanifanyia wepesi nikafanya hiyo video.
Okay.
Na mimi ile nyimbo sikuwa naiwaza hata kufanya video. Kabisa kabisa. Nilikuwa nawaza kufanya nyimbo nyingine kabisa ambayo inaitwa Yatapita.
Okay.
Kwa hiyo nikaona ni wakati wa Mungu. Nikasikia msukumo na kweli ile video nilipoanza sikujua naanza. Kwa sababu nimeenda kuongea na director yenyewe alivyoiona, kwanza yeye mwenyewe alinitafuta, umeona? Nikaenda kumtafuta tukazungumza naye. Umeona, akaniambia nyimbo ni kubwa, tunaweza tukafanya hivi hivi na hivi.
Yeah.
Alivyonitajia nikachukulia tu nikasema Mungu wangu. Lakini baada ya kusema kwamba naanza, baada ya kusema naanza, Mungu alifungua milango ya ajabu sikuwahi kuona.
Utaanzaje kufanya? Okay.
Hakuna mtu ambaye nimemgusia kwamba nafanya video, nafanya, asiwe na moyo wa kunisupport, asiwe na moyo wa kuniinua.
Okay.
Hata kama akasema sitokuwepo lakini na kitu fulani, nitakupa usafiri, sitokuwepo lakini nitakupa kiasi fulani, nitakupa hivi.
Nitafanya kitu fulani.
Yani nilipata moyo. Kwa ndio maana nikawa na nguvu ya kufanya kitu kizuri zaidi hadi kimefika pale.
Okay. Hongera bro, ni wakati wako. Tulikuwa na Brayson Augustino kuzungumzia mambo tofauti tofauti kwenye muziki wa Injili. Kuna mtu hapa anataka kuanza muziki nafu ajui afanyaje, ajui apitaje, ajui aende njia gani na gani ili aweze kufanikiwa. Kila kitu kina wakati wake. Unaweza ukatengeneza leo muziki ukawa na namba ndogo, ila huwezi jua from nowhere mtu ushakata tamaa, ushatupa kule, afu ndo Mungu naye ndo anaanza.
Ndio anaanza.
Una wewe bwana, sikiza nyimbo yako imegonga milioni.
Ni kweli.
Unashindwa kuelewa imekuwaje.
Nimeshindwa kuelewa imekuwaje.
Kwa mambo ya Mungu anajua Mungu mwenyewe kuyaongoza, japokuwa sisi inabidi tuinvest kwenye muda, kwenye nini, kwa sababu hata hivyo nyimbo iligharimu pesa kutengeneza.
Ya, ni kweli.
Kwa uwezi kitu kikaenda afu kama sio kizuri, watu hawawezi kuguswa na kitu ambacho sio kizuri. Kwa ni namna ambavyo watu wanabidi watumie mitandao ya kijamii vizuri ili kuingiza faida.
Vizuri sana ya.
Nilikuwa na Brayson Augustino, na neno gani la kuambia watu kiwa tunafunga?
Mimi napenda sana kuongea na vijana wenzangu na nipende tu kuwashauri kwa sababu vijana ndo taifa la kesho.
Okay.
Usichoke kufanya ambacho unakisikia ndani yako. Hata kama hakina matokeo sasa hivi, jua kwamba kuna siku kitakuwa na matokeo makubwa.
Okay.
Mimi mwenyewe nimeanza Hata kwenye kushona sikuanza kwamba sijui jana juzi, nimeanza muda sana, umeona.
Okay.
Lakini matokeo makubwa yamekuja kupata sasa hivi. Nimepitia changamoto nyingi sana, nimeharibu nguo za watu.
Mm.
Nimepitia changamoto nyingi nyingi nyingi, wanazijua.
Okay.
Lakini sasa hivi mpaka nimekuja kusema kwamba nimesimama na nina ofisi na nina watu ambao niko nao, nimeajiri, ninafanya nao kazi.
Mm.
Kwa si kitu chepesi.
Okay.
Lakini mimi naamini katika juhudi. Juhudi tu na kujitoa. Toa na muda wako, toa akili yako, hata kama sasa hivi huwezi kuona faida, lakini kuna siku tu utaiona faida kubwa zaidi ya hapo. Kwa usichoke, jichanganye na watu, usiwe ni mtu wa kujitenga, hicho ndo cha muhimu. Jichanganye na watu kwa sababu Mungu huwa anawatumia watu.
Okay.
Unajua, kwa sababu Mungu ni pia kama anawatumia watu, amini kwamba kuna mtu unaweza kukutana naye. Kama utakutana na mimi sitakusaidia, lakini jua kwamba nyuma yangu kuna mtu mwingine, either ni Butale au nyuma ya Butale kuna mtu tena utakutana naye.
Mm. Kuna mtu. Mm.
Kwa hiyo usichoke kuishi na watu vizuri, kaa na watu kwa upendo, kaa na watu vizuri, kila kitu kitakuwa sawa. Mungu atakuja kukukumbuka siku ambao umejisahau.
Jamani, tufanye kazi kwa bidii, tuishi na watu vizuri. Ulikuwa na mimi Butalent mpaka wakati mwingine tena.